Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, ni medical officer in charge wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Leo hii tumepokea ugeni mkubwa kabisa kutoka Bandarini SACCOS. Bandarini SACCOS wana jambo lao, wana wiki ya kukumbuka siku ya Bandarini SACCOS. Kwa hiyo katika wiki hii kuna shughuli mbalimbali ambazo na sisi wametualika kwenda kushirikiana nao kwa ajili ya kutoa elimu ya afya, kutoa huduma za afya za kibingwa, lakini pia shughuli ya uchangishaji wa damu. Lakini kwa leo hii tunashukuru sana uongozi wa Bandarini SACCOS ukiongozwa na mtendaji mkuu ambaye mnamuona hapa kwa kazi kubwa ambayo aliyofanya ya kuleta vifaa kwa ajili ya kuchangia huduma za afya za hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Leo hii wametuletea, na mimi hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke na kwa niaba ya Wizara ya Afya ninapokea vifaa kutoka Bandarini SACCOS ambapo ni jumla ya shuka 174 za kulalia wagonjwa kama mnavyoziona ziko hapa, na wenyewe wameweka nembo yao na sisi tutaweka nembo yetu ili kuhakikisha usalama wa shuka hizi na matumizi sahihi. Ni shuka bora kabisa, na pia wametupatia mifuko kwa ajili ya kuchangisha damu 100, mifuko itakayotosheleza kuchangisha damu watu 140 ambazo ni double bags, lakini pia kitanda kwa ajili ya kuchangisha damu. Huduma za afya ni huduma ambazo ni pana na ni huduma ambazo serikali pekee hawezi kazifanya kwa ukamilifu wake. Kwa hiki ambacho kimefanywa na Bandari SACCOS ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo amelenga katika kuwekeza katika afya ili kuboresha utoaji wa huduma za afya. Kwa hiyo uwekezaji wake amefanya uwekezaji mkubwa, lakini na nyie Bandarini SACCOS leo hii mmefanya sehemu yenu, na hii inadhihirisha ni namna gani kwanza mnathamini utendaji kazi wa sisi kama taasisi, lakini mnathamini afya za wananchi ambao sehemu yao ni nyie wenyewe, lakini mnathamini serikali ambayo ipo madarakani, serikali ambayo imetuajiri. Kwa hiyo hii pia inaendana na sera ya Wizara ya Afya, na kama mnavyofahamu Wizara ya Afya inalenga katika kuboresha huduma za afya, sio tu uwepo wa madawa, lakini uwepo wa vifaa tiba vya kutosheleza. Kwa hiyo nawashukuru sana, naomba tuendelee hivyo hivyo, na nawaomba pia taasisi nyingine ziweze kufanya kama Bandarini SACCOS. Sio kwamba kwa sababu Bandarini SACCOS wametoa kwa sababu wana fedha nyingi sana. Hapana. Bandarini SACCOS wametoa kwa sababu tu wameguswa, na wengine pia naomba waendelee kuguswa ili waweze kuchangia utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Godfrey Vedasto Rombiza, ni mtendaji mkuu wa Bandarini SACCOS. Kwa niaba ya uongozi, management pamoja na wanachama wa Bandarini SACCOS, tuko kwenye wiki ya Bandarini SACCOS kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, lakini vile vile kufanya mkutano kwa ajili ya kufanya maamuzi kwa wanachama kwa mwaka 2022. Katika wiki yetu ya Bandarini SACCOS ambayo inaanza leo tarehe 24 mwezi wa 10 2022, tumeanza kutoa vifaa kwa jamii, kwa maana kurudisha kwa jamii kile ambacho Bandarini SACCOS tumejaliwa kama wanachama, lakini vile vile kama uongozi umehakiki na kuona kwamba ni mahitaji sahihi. Kwa siku ya leo ambayo ni tarehe 24 tumeanza kutoa msaada kwa watoto wenye uhitaji maalum katika shule ya msingi ya Wireless iliyoko Temeke, ambapo pale katika ile shule kuna kitengo cha watoto wenye usonji na ulemavu wa akili. Kwa hiyo pale tumepeleka vifaa kwa ajili ya kujifunzia ikiwa ni TV na kingamuzi chake, lakini vile vile tumepeleka pale mahitaji ya chakula na mahitaji yale ya kujiratibu. Kwa hiyo kiufupi pale ndo tumefanya vile. Lakini baada sasa ya siku ya pale, kwa siku ya leo tuko na ratiba pia ya kuja hospitali ya Temeke, ikiwa ni kuratibu yale mahitaji ya msingi ambayo tulikuja hapa wakatuambia wanahitaji.
Kiukweli kuna haja kubwa ya kufanya kitu kwenye hospitali ya Temeke kwa sababu mahitaji ya vifaa tiba ni makubwa, na sisi kwa kidogo tulichokuwa nacho tumeona tuanze na mashuka ambapo tumeleta mashuka 174, lakini pia tumegusa kwenye masuala ya damu ambapo tumeleta bags za damu ambazo ziko 156, lakini pia tumeona ni vizuri tukaja na hichi kiti sasa kwa ajili ya kuona namna ambavyo tunaweza tukasupport jitihada za serikali katika swala zima la kuhamasisha uchangiaji wa damu kwa watu wenye uhitaji, na ukizingatia sasa hivi ndiyo kampeni kubwa inayofanyika kitaifa. Kwa hiyo kwa maana ya hospitali ya Temeke tumeleta hayo mahitaji ambayo yalikuwa ni mahitaji mengi, lakini tukaona kwa bajeti tuliyokuwa nayo ni vizuri tukajielekeza kwenye hayo maeneo makuu matatu. Ukiangalia mazingira yetu ya Kitanzania yana watu wengi wana mahitaji. Kwa mfano ukienda kwenye hawa watu wenye mahitaji maalum, ndugu mtangazaji, unaweza ukalia. Viko vitu vingi vinahitajika, lakini watoto hawajawahi kufikiwa. Lakini ukija pia kwenye hospitali kama hii, mahitaji ni makubwa, ni makubwa. Sisi kama Bandarini SACCOS tumeona sehemu ya 2% ya faida yetu tujielekeze kwenye hiyo. Lakini ukiangalia asilimia mbili sema mimi ni ndogo sana. Unatamani ufanye zaidi lakini inashindikana. Sasa sisi kama Bandarini SACCOS tunatoa wito kwa wadau wengine wote waweze kuona namna nzuri ya kuja kuratibu mahitaji ya watu wenye uhitaji ili iwe ni swala ambalo litaweza kusupport jitihada za serikali katika kuhakikisha inatoa huduma bora kwa wananchi wake.
Mimi naitwa Justicia Mark Masinde, ni makamu mwenyekiti Bandarini SACCOS. Bandarini SACCOS kama chama kingine chochote cha akiba na mikopo, ushirika wa akiba na mikopo, tunaongozwa na misingi, na miongoni mwa misingi ambayo tunayo vyama vyote vya akiba na mikopo ni msingi wa kujali jamii. Hivyo basi sisi kama wanachama wa Bandarini SACCOS tukiwa tunaelekea mkutano mkuu mwisho wa wiki hii Jumapili, tumejitoa hii wiki nzima tunarudisha kwa jamii. Tunarudisha kwa jamii katika makundi mbalimbali ya afya, watoto wenye uhitaji kama ambavyo umeshapata taarifa. Kwa hiyo wanachama hii sisi tumewawakilisha tu wanachama. Wanachama wote kwa mioyo mikunjufu kabisa imejikita kwenye kurudisha kwa jamii. Ndio lengo kuu la wiki hii yote, kazi tutakayokuwa tunaifanya. Lakini pia tunawiwa kuwataka watu wengine. Tunatofautiana kiuwezo, tunatofautiana kiutashi, lakini mwisho wa siku hii jamii ni yetu. Lakini pia tunafundisha jamii kwa maana kwamba leo tukitoa hii misaada kuna watoto wataona na kuna watoto leo wamefaidika kwenye hii misaada. Kwa hiyo wale watoto tunawajenga kwenye hali ya kujitoa na kujali jamii unayoizunguka. Hilo ndio lengo kuu la wanachama wa Bandarini SACCOS.